Naam, siku ya jana ilikuwa ni Disemba 25, siku ambayo Wakristo wote duniani huungana na kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye katika dini yao anahesabika kama ni Mungu. Na ilikuwa ni siku nzuri, tumeona shamra shamra za hapa na pale, zimefanyika ibada nyingi katika makanisa mbalimbali, lakini moja ya ibada ambayo tumeona ina trend na kuzusha vioja katika mtandao wa kijamii ni ibada iliyofanyika katika kanisa la Christina Shusho. Katika ibada hiyo alihudhuria mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. Kama tunavyojua hapa kipindi cha nyuma kidogo, hizi siku mbili siku tatu tangu takriban wiki mbili, amekuwa ni mtu ambaye tunaona pia mambo mbalimbali kuhusu yakiwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia vioja na maswali mengi vimehusishwa sana na hilo jambo. Unayemtazama anaitwa G-NGOMALALA, ni nabii ambaye anapatikana Maji ya Chai Arusha mjini, akiwa na kanisa lake pale. Siku mbili zilizopita aliachia video, tulifanya naye kipindi tulikuwa tunaongelea sakata zima lile, lakini kwa upande wake alitoa ushauri kwa mama Martha Mwaipaja ni kitu gani ni sahihi sasa hivi cha kufanya kuhusiana na sakata hilo ambalo linawahusu watoto wake. Nabii alitoa ushauri pale kwa upande wa mama, lakini baada ya hapo yakazuka maneno mengi, maswali mengi kwenye mtandao, na yuko hapo kujibu maswali yale, lakini pia tukiongelea kidogo hatua aliyoifanya Martha Mwaipaja kwenda kanisani kama nabii, anazungumziaje hii hatua? Hii hatua ina maana gani? Nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hii tunasema heri ya Christmas, Merry Christmas.
Ya milele. Tunamshukuru Mungu.
Unaendeleaje na huduma?
Tunaendelea vizuri kabisa, tuko salama kabisa kabisa.
Jana ilikuwa ni siku nzuri sana ambayo pia mlikuwa kwenye maadhimisho kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ibada iliendaje katika kanisa lako?
Ibada ilikwenda vizuri kabisa katika kanisa la Moto wa Upako hapa Maji ya Chai Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo Mungu ametenda au kwa vile ambavyo Mungu ametendea watu wake. Amekuwa akiwasaidia watu ambao wametoka mikoa mbalimbali katika Tanzania hii. Tumemwona Mungu kweli kweli, tumeona vile ambavyo uvuvio wa Roho Mtakatifu na haya maadhimisho ya Roho Mtakatifu au ya uzaliwa wa Yesu Kristo. Tumeona mkono wake vile ambavyo amefanya, watu wamekuwa wakipokea nguvu ya ajabu, nguvu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kifupi ni kwamba watu wamebarikiwa sana, watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wameinuliwa sana sana sana. Amen.
Kipindi kama hichi ambacho Wakristo wako katika kumbukizi ile maadhimisho, ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu sana kuvizingatia hususan wakati huu ambao tunahudhuria kwenye ibada ya muhimu kama ile ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Tunaposema kumbukizi, unajua si kama ni jambo ambalo linaweza kuwa ni la kusherekea, lakini ni kitu ambacho kinatufanya sisi kama Wakristo kujua ya kwamba yuko Mungu na yuko Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili ya maisha yetu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya, akasema ya kwamba amezaliwa mtoto wa kiume, amezaliwa kwa ajili yetu mkombozi. Kwa hiyo inatufanya sisi kama Wakristo kujua na kuendelea kutambua ya kwamba katika siku kama ya leo ni rasmi, ni nzuri, ambayo inatufanya tuendelee kumkumbuka Mungu zaidi na kumjua Mungu zaidi, na hasa kuendelea kuzaliwa upya katika mambo yote. Yamkini watu wanapitia changamoto nyingi sana, lakini katika siku kama hii ya leo inasaidia hata kuendelea kukumbusha watu waendelee kumcha Mungu zaidi. Amen.
Jana zimefanyika ibada nyingi sana kanisani kwako, pia umefanya ibada, lakini pia ibada iliyofanyika kanisani kwa Christina Shusho ilihudhuriwa na Martha Mwaipaja, na siku mbili zilizopita pia uliongelea sakata lake lile ukitoa ushauri kwa upande wa mama. Ni vitu gani muhimu kwa sasa kuvifanya kwenye ibada hiyo katika kanisa la Christina Shusho? Alihudhuria Martha Mwaipaja, na ni moja ya kitu ambacho kimeleta hoja na watu wengi kubaki na maswali mengi ya kujiuliza, wengine wakiona ni jambo zuri, lakini pia wengine wakiendelea kumshambulia. Hatua ya Martha Mwaipaja kuamua kwenda kushiriki ibada, Kuchukua hatua kama ile na maana gani katika ile situation alikuwa anapitia?
Kwa binafsi mimi kama nabii, kwa kitendo kile ambacho Martha Mwaipaja alichochukua cha kwenda kanisani, nafikiri kwangu mimi ni jambo jema na ni zuri zaidi ambalo ameona ni vyema, kwa sababu tunachoangalia sisi kama Kristo haijalishi inakuwaje na inakuwa vipi. Kwa hiyo tunajua kwamba kimbilio na suluhisho letu ni kwa Mungu, ni mbele za Mungu, kuendelea kunyenyekeza mbele za Mungu. Kwangu mimi ninaona amefanya jambo jema na ni zuri zaidi, na kama atakuwa alikwenda kwa kumaanisha kweli, mimi naendelea kumshauri, hebu endelee kusogea mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu atamsaidia. Na pia inaweza kuwa kuna mambo ambayo yapo kwake kibinafsi. Nafikiri tunachojua ya kwamba, nataka kuzungumza kitu kimoja hapa kwamba unajua maisha ya mtu na Mungu wake ni kila mtu yeye ndo anafahamu undani zaidi na ukweli zaidi, yeye ndo anatambua. Kwa hiyo katika hiki ambacho kipo na kinachoendelea kwake, kila mtu ataongea mambo mengi sana kuzungumza, lakini mimi siwezi nikaenda moja kwa moja kusema kwamba mtumishi wa Mungu yuko kwenye makosa ama hayuko kwenye makosa. Mimi nachoona kwamba na cha zaidi, kwa sababu mimi Mungu ameniweka kushauri, nimejitoa tu kama kushauri kwamba katika kipindi kama hiki inapaswa cha kwanza awe sana katika utulivu na muombe Mungu sana ili aweze kutusaidia. Na pia niweze kuzungumza tu hiki kwamba unajua sisi kama Wakristo na tutambue kwamba mtu mmoja anapopigwa ambaye ni wa kundi letu ama ni wa sehemu yetu, tujue ya kwamba anapopigwa mmoja tujue kwamba ni njia ya adui kutupiga sisi wote. Maana Biblia inasema nyinyi ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa yeye zaidi ndio anajua yuko vipi na Mungu wake. Na ushauri wangu ni kwamba ni vyema akaendelea kukaa magotini pa Mungu, akamlilia Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuishi daima. Kila jambo linakuja na linapita. Kwa hiyo mimi niombe kuzungumza jambo hili kwamba limekuja kama mapito, kama mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu, maana kila mtu anapita. Najua yako mambo mengi, yako maneno mengi, kila mtu anaongea la kwake. Kutokana na dunia hii ya leo vile tulivyo, unajua watu sasa hivi wanasubiriaga mtu akosee. Lakini mtu akifanya vizuri huoni mtu anazungumziwa, huoni mtu anaongelewa. Lakini watu wanapoona ameteleza mtu au ana jambo baya, ndio wanaona ndio sehemu sasa ya kusemea, ndio sehemu ya kuzungumza. Lakini tukiangalia kibibilia, jambo hilo sio sahihi. Kuzungumza mabaya tu ya watu sio sahihi. Kikubwa tuangalie na mema. Ingekuwa kwamba tunakazia mkazo katika mema na kuzungumza kweli ya Mungu kwa nguvu kubwa kiasi hiki, kuliko kuzungumzia mabaya tu ya watu, kuzungumza madhaifu tu ya watu, hiyo sio sahihi. Mimi ningeomba na niziweze kuzungumza, na kama nilivyozungumza siwezi kusema kwamba yuko sahihi ama hayuko sahihi, kwamba yeye ndio anatambua na anajua kwamba ni namna gani yuko na Mungu wake. Lakini ushauri wangu, asimame mbele za Mungu, amuombe Mungu, Mungu atamsaidia, kila kitu kitakwenda. Amen.
Video yako ile ambayo ulikuwa unatoa ushauri kwa mama mzazi wa Martha Mwaipaja imezusha maswali mengi sana na watu wengine pia kuuliza inakuwaje, mbona hivi, mbona vile. Na wewe pia bila shaka utakuwa umeonana na hayo maswali, comment zile kwenye mitandao. Moja ya swali ambalo limezuka pale, limeulizwa na watazamaji, wafuatiliaji, wameuliza au ulitoa ushauri kwa mama, lakini kwa Joan unatoa ushauri gani?
Unajua niweze kuzungumza hapo. Nashukuru kwa sababu umeliona hilo mwandishi, kaweza kuniuliza. Cha kwanza nipende kuzungumza kwamba naomba nieleweke kwamba nilipozungumza ya kwamba, nirudie ile point yangu ya mwanzo hapo kwamba nilipozungumza ya kwamba shetani anatumia watu. Shetani si mnyama, shetani ni roho ambayo inaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo Nikasema ya kwamba shetani anatumia akili nyingi kuhakikisha anamwangusha mtu. Kwa hiyo nieleweke kwamba tunaposema shetani, sikusema kwamba shetani labda anaweza kuwa wapi, au anakuwa kwa mama, anaweza kuwa kwa Joani, anaweza kuwa kwa Martha Mwaipaja. Nachozungumza kwamba mimi binafsi kama nabii wa Mungu nilichokiona, shetani ameona huduma ya Martha Mwaipaja imekuwa ni baraka, imekuwa ni baraka kwa watu. Kwa hiyo ameona niweze kuua vipi. Kwa hiyo pengine ameona ndio njia ambayo anaweza kuitumia kuleta vita, kuweka mashambulizi, mambo kama hayo, ili kuhakikisha huduma inakufa. Sasa sisi au mimi kama mtumishi wa Mungu inapaswa tusitazame katika mwili, tuangazie katika roho. Tujue kwamba yule pia ni mtumishi wa Mungu. Inaweza kuwa kweli nikasema na makosa yake ndio anajua na Mungu wake, lakini inapaswa tujue kabisa kwamba yuko adui ambaye anaweza kawa anashambulia, anaweza kawa anapiga kile ambacho kiko ndani ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikasema kwamba watu wasione kwamba ni kitu cha kawaida kitu kile, ni namna ambavyo shetani anahitaji kuangusha huduma. Maana si maneno tu ya Martha ambayo yanaendelea kuwepo, maneno ni mengi, yanaibuka vitu vingi sana, mambo ni mengi. Lakini nilichoshauri mimi, cha ushauri kama Wakristo, naongea na Wakristo, naongea na Wakristo wenzangu, ninaongea na Wakristo wenzangu mahali popote ulipo unaponisikiliza, kwamba sisi kama Wakristo ambao tunamcha Mungu, na Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Na pia Biblia ikasema mpingeni shetani na yeye atawakimbia, zitambueni hila za shetani pia. Kwa hiyo shetani ana njia nyingi ya kutuangusha au kutudondosha, kuangusha kazi ya Mungu. Shetani ana njia nyingi za kuangusha karama za watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ningeshauri kama mtumishi wa Mungu na washauri wa Kristo kwamba tujue yako mambo ya kiroho yanaendelea, pengine tusielewe. Lakini nashauri kama Wakristo tungekuwa tuna jaji vitu katika roho, si katika mwili. Tusihukumu katika mwili. Hata Yesu mwenyewe anapelekewa mwanamke kahaba pale, akamwambia ni nani aliye wa kwanza asiyetenda dhambi apewe wa kwanza kumpiga mawe. Alikosekana. Kwa lazima tukae tunaangalia, unapopiga angalia jambo hili linatokana na nini. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kufikiria sana na kuangalia katika roho kama Wakristo wa Mungu, ili kazi ya Mungu iendelee. Tuendelee kuitetea huduma, tusizofishe huduma sisi wenyewe bila kujua. Nafikiri mambo kama hayo, mtumishi wa Mungu.
Ulisema mama adumu sana katika maombi, apige magoti, afanye maombi sana, afunge na vitu kama hivyo. Vipi, kuna mtu anasema mbona mama alisema ashaomba sana, katika maombi kuna kikomo?
Amen. Asante sana mwandishi. Niweze kuzungumzia hapo, yeye amezungumza hivyo kwa ufahamu wake na akili yake vile anavyojua, lakini mimi ninavyojua kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema ombeni bila kukoma, na maombi hayana kikomo, na Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Unajua kitendo kile ambacho mama alichofanya kwamba kwenda kwa waandishi ni ishara ya kwamba kuonyesha Mungu ameshindwa, kwa hiyo anaona wanadamu ndio wanaweza kumsaidia. Ni kitu ambacho si cha kubariki. Nafikiri msingi ni kwamba angesimama katika Mungu, na ninaendelea kukazia hapo kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, hata kama watoto wake wamekengeuka, wako kinyume na utaratibu, wamemwasi, wamemwacha. Na ni kweli mama ni Mungu wa pili, lakini pia Mungu ametupa akili na ufahamu wa kutambua, kusaidia watoto wetu na uzao wetu. Biblia yenyewe inasema kwamba tupate wapi wa mama waombolezaji waombe kwa ajili ya familia zao na watoto wao. Kwa hiyo yeye ana jukumu kubwa la kuwaombea watoto. Amshirikishe Mungu, amuombe Mungu. Angemwomba Mungu kwa nguvu kubwa, Mungu anatenda. Mungu anasema siwai wala sichelewi. Kwa hiyo kitendo cha kuacha na kusema kwamba sijui nimeshauri sana au nimeomba sana imeshindikana, hapana. Anapaswa aombe mpaka tone la mwisho, aombe mpaka mwisho, mpaka aone majibu. Mungu angejibu tu. Amen.
Moja ya swali lililoulizwa kwenye mtandao na watazamaji pia ni swali ambalo wewe ulisema kuwa familia kama familia haipaswi kuyaleta masuala ya familia kwenye mtandao, na kuna mtazamaji hapa ameandika, amecomment akauliza kuwa je, wasingealeta kwenye mtandao, wewe kama mtumishi nabii ungeajuaje kuwa ile familia pale ina changamoto moja mbili?
Amen. Niweze kuzungumza jambo hilo kwamba ameuliza kwamba mimi ningejuaje kama yasingeletwa kwenye mtandao. Unajua Tukiangalia kwamba mimi nilichozungumzia ni kutokana na kile ambacho nilichokiona. Nazungumzia kile ambacho nilichokiona kwamba kwa nini mambo ya kifamilia na mambo ya ndani yaletwe kwenye mtandao, haswa katika swala la watumishi wa Mungu. Maana Martha Mwaipaja ni mtumishi wa Mungu, lakini pia hata mama na yeye ni mtumishi wa Mungu. Nimesikiliza comment na video zake hapo nyuma, amesema kwamba ni mwombaji, anaomba sana, ni mtumishi wa Mungu pia. Kwa hiyo nilipoona ameingia kule mtandaoni, na ndiyo ikaniamsha mimi kusema. Kwa hiyo mimi nimesema kama kutokana na kile nilichokiona mtandaoni. Sijasema mambo ya kiroho pale. Biblia inasema kwamba mambo ya roho ni ya roho na mambo ya mwili ni ya mwili. Kwa sababu hapa nimezungumzia katika swala la kimwili kwamba kwa sababu wamekuja kwenye mtandao, nimeona kwenye mtandao, nikaona kitu hichi hakiko sawa, nikaona niweze kuzungumza vitu kama hivyo. Kwa sababu tukirudi katika swala la roho, swala la roho, maana kila mtu ana mjumbe wake. Huko aliko mama ana wajumbe, ana watumishi wa Mungu. Kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu dunia nzima niwe napeleka ujumbe kwa watu wote hapa Tanzania, hapana. Kwa hiyo kule aliko katika mambo ya kiroho kuna habari anaweza kazipata, lakini hichi nilichokizungumzia ni kitu cha kimwili, kwamba ni mambo ya kiroho, lakini wao kwa nini wameyaleta katika mtandao? Ilipaswa kwamba kwa sababu ni watumishi yangemalizika kule kule. Na hivyo nilivyosema kwamba angekaa kwenye maombi akamwomba Mungu.
Kwa mtu ambaye pia ingependa kuhudhuria katika ibada ambazo zinafanyika kanisani kwako, lakini wengine siku hizi hadi huduma zinafanyika kwa kutumia simu, mitandao, maombi yanafanyika, mawasiliano pia uwatajie ili pia kazi ya Mungu iendelee.
Amen. Asante sana mwandishi. Huduma yetu sisi ipo Maji ya Chai, njia ya Ng'ombe, mkoa wa Arusha. Kama unatoka mjini unaweza ukapanda magari pale ukashukia ukasema nishushieni Maji ya Chai, lakini pia kama unatoka Usa, kama unatoka Moshi unaweza ukashuka pale njia ya Ng'ombe pia. Kwa hiyo ukifika hapo kuna njia mbili zimegawanyika, unapanda kwa mkono wa kulia. Ukipanda hapo mbele kidogo unaona kuna bango kubwa liko hapo limeandikwa Moto wa Upako. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza ukapiga simu 0766 49 39 80 au 0745 73 40 71. Asante.